Ni barabara yenye urefu wa kilomita 108 inayojengwa kwa kiwango cha lami na mkandarasi China Railway 7 Group. Ni barabara inayokwenda kufungua fursa za kiuchumi kwa mikoa ya magharibi mwa Tanzania. Baadhi ya kazi katika ujenzi wa barabara hii zilisimama kwa muda kipindi cha mvua. Ujenzi wake umerejea tena.
This year we have faced the challenges due to the rain. It disturbed the progress of the work.
Mwaka huu tumekumbwa na mvua nyingi, ilisababisha kazi kusimama.
But now the rain stopped. It's good time for us to catch up the progress, and I believe we will see the blacktop very soon.
Kwa sasa mvua imesimama, inatupa fursa kuendelea na ujenzi kwa kasi.
Kipindi hiki sasa kazi imeanza rasmi. Inafanywa kazi kwa spidi ya hali ya juu sana, kwa sababu kipindi cha mvua tulikuwa tunakwama kwama kufanya kazi kulingana na maji kuwa mengi barabarani. Kwa maji sasa hivi yanaelekea kwenda chini, kwa na sisi inaturahisishia kazi yetu kufanyika kwa spidi kidogo.
Kuanza kwa kazi tena ya ujenzi wa barabara hii ya Mpanda hadi Inyonga, ambayo ujenzi wake unaigharimu serikali shilingi zaidi ya bilioni 108. Baadhi ya wakazi wa vijiji kuzunguka barabara hii wanasema
Nafurahia sana katika ujenzi huu wa barabara. Nimepata barabara nzuri ya lami kwa ajili ya utawala mpya wa Magufuli. Nashukuru sana tena sana kwa niaba ya wananchi wote.
Sisi wananchi kwanza tunafurahi, tunaona kasi ni nzuri, japokuwa mwanzoni kidogo tuliona ni kama nasuasua masika, lakini kwa sasa hivi kipindi mvua zimeenda, tunaona kasi ni nzuri sana, inafurahisha.
Kulingana na kasi ya barabara inaenda vizuri, kwa sababu kipindi cha mvua ndio kilikuwa kimewachanganya.
miradi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara nchini ni fursa kwa wananchi wenyeji kuzunguka utekelezaji wa miradi hii. Nilitaka kujua namna gani wananchi wamenufaika na ujenzi wa barabara hii.
Ila kazi hatupati sisi kama vijana. Hii ni changamoto ambayo inatushtua sisi vijana.
90% ya wafanyakazi wa eneo langu mimi wote ni wa 48% ni wa Ikondamoyo, 20% ni wa kijiji kinachofuata cha Nsimbo na 15% ni kijiji cha nyuma pale cha Uluila, ambayo wote hao ukiangalia ipo katika section ambayo tunafanyia kazi sisi kwenye kama contractor alivyokuwa amechukua contract yote.